Sana na sisi kwa umoja wetu kama ambavyo mnatuona tumetamani tuje tuzungumze na Watanzania, lakini pia mjue tunakusudia kufanya nini kwa ajili ya kusapoti ndugu zetu. Mtaona kwenye bidhaa ambazo ziko hapa kuna herufi hizo zinaitwa AJS. Najua swali la kwanza mtu angekuwa anajiuliza kwamba AJS ni nini na mbona tuko mahali hapa. So unavyoona AJS ni programu ambayo sisi tunamshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi au kibali kuwa mabalozi wa AJS kwa Tanzania ili kuhakikisha tunawafikia ndugu zetu wengi wenye uhitaji wa namna moja au nyingine kwenye vitu mbalimbali. Kwa hiyo mnapoona herufi ya AJS ujue tu ni kwa sababu ya kusupport. So hiyo unasikia neno AJS kirefu chake ni Always Joyful Service. Kwa hiyo sisi tunatamani kuona tunagusa maisha ya mtu fulani ili naye pia aweze kupata tabasamu. Kwa hiyo kwa kuanza sasa hivi tulikuwa tunawaza tuanze na nini, tusaidie watu kwenye eneo gani. Tukajua kwamba au kama ambavyo mnajua sisi wengi ni wateja wazuri wa misosi ya Mama Ntilie. Tumekuwa mara nyingi tunaenda kwenye kushiriki vyakula kwa Mama Ntilie, na mara nyingi mama zetu au dada zetu au wanaofanya biashara ya Mama Ntilie mara nyingi hawana hata hizi ndoo za kunawia. Kwa hiyo tukaona tuanze na hili kwa sasa. Kwa hiyo tukanunua ndoo za kutosha, lakini kama mnavyoona iko sabuni kwa ajili ya kuweka yes, kwa ajili ya kunawia.
Kunawia. Hand washing.
Inaitwaje kwa Kiingereza?
Hand washing.
Hand washing, okay.
Yeah.
Lakini pia tuna sanitizer, lakini pia kama ambavyo unaona tuna barakoa. Kwa hiyo tumekusudia kwenda kuwabariki wenzetu ambao wanafanya hizo biashara, na leo tumekusudia tutaenda pale kwenye soko la Makumbusho, ambapo tutakutana na wafanyabiashara pale wa mama ntilie walioko pale na wafanyabiashara dogo dogo.
Wadogo wadogo ambao hawawezi kukimu kununua vifaa vya kujilinda na dhidi ya CORONA. Kwa kama hizi ambazo unaona wengine unakuta wana sanitize lakini ndoo ya maji yanayomwagika chini hawana. Kwa hiyo tunampa mmoja akipata hii, mwingine anaweza akapata hii, mwingine anapata hii, ama anaweza akapata vyote hivi ambavyo viko hapa.
Yes. Yes.
Na ni bure kabisa.
Bure, hatumuuzii mtu, na tunafanya hivi ili kuleta tu changamoto kwa watu wengine.
Bure kabisa.
Ndio maana unaona hapo imeandikwa AJS Barakoa Challenge.
Kwenye jamii yetu, yeah. AJS, yeah.
Kwenye challenge na tunajaribu kumchallenge na mtu mwingine naye pia aweze kuchukua hatua, afanye naye kwa nafasi yake.
Afanye.
Mara nyingi tunalaumu bila kuonyesha vitendo.
Yes.
So ule wakati wa kulaumu tu hawaweki hata maji ya kunawa pale nje umeisha. Ni kiasi cha kununua ndoo hizi, ndoo zinauzwa bei ndogo tu, zinunuliwe ziwekwe hapo, watu waweze kusaidika kwenye hilo eneo.
Lakini sisi hatuuzi.
Hatuuzi.
Hizi zinatoka bure zote.
Yes.
Kwa hiyo ukiona katika AGS
Barakoa challenge.
Barakoa Challenge, hakikisha kwamba unasogea eneo hilo. Kwa hiyo inabidi wakae karibu na Instagram zetu kwa ajili ya ku up to date kwamba leo tutakuwepo Makumbusho, tutakuwepo pale, tutawafanya challenge yetu na tutawapatia vitu bure kabisa.
Yes. Right. Yes.
Na next wakae karibu wajue kwamba tutaenda wapi.
Yeah, wapi?
Kwa hiyo tutakapokuwepo wawepo ili tuweze kuwapatia vitu ambavyo vidogo vidogo kwa ajili yetu sisi wanajamii wenye hali ya chini. Lengo kubwa la AGS Company ni kwa ajili ya kusaidia, kusupport. Tunasema hata pia wanaisupport serikali kwa vitu kama hivi ambavyo wengine wanawawia vigumu kununua.
Yes.
Ngoja nitoe barakoa kidogo. Hapa vipi?
So kitu ngoja mimi nivae.
Ehe. Inawawia vigumu wengine kununua kutokana na hali ya kimaisha, tunatofautiana. Kwa hiyo AGS imeamua kusema ataleta vitu kama hivi ambavyo unaviona na vinagaiwa kwa wananchi bure kabisa. Hamna pesa hata shilingi 100.
Yes.
Ndio maana unaiona imeandikwa AGS Barakoa Challenge.
Challenge. That's good.
Kwa hiyo yes, ukikutana na hii kitu wewe ujue kwamba hutakiwi kuuziwa, unatakiwa upate bure.
Yes.
Na sisi kama mabalozi wenu tuko hapa, tunahakikisha kuwapa Watanzania wenzetu ambao hawawezi kujikimu, tunawapatia bure kabisa hivi vifaa vyetu tunavyoviona hapa.
Very good. Huyu alikuwa ni Shish Girl na tuko pia na Good Luck Gospel, lakini tuko na Jimmy.
Yes.
Sisi wote kama mabalozi, kila mtu ana jambo la kuongezea kwenye hili jambo. Karibu sana Good Luck.
Nafikiri yote yameshamalizwa, yamezungumzwa, ila lengo kubwa ni kusaidiana, kushikana mikono pale ambapo tunakuwa tunaweza, sio kwa sababu AJS tunaweza Basi tunategemea challenge ikaachwa kwetu, tunategemea kwamba baada ya hii kitu ambacho tunaenda kukifanya, basi kila mtu ambaye atapata nafasi ya kuona, kusikia au kukutana na taarifa kama hii, basi atakuwa ni sehemu. Unaweza kufanya hata wewe mwenyewe binafsi ambaye unanitazama sasa hivi. Kwa hiyo take your time, unaweza kununua hata ndoo moja, unaweza kupata nafasi. Unajua kuna wakati mwingine hizi barakoa ni expensive, sio kila mtu anaweza. Wengine tuna kumbukumbu kwamba kitu kama hiki ndio mlo, ndio pesa ambayo mtu anaweza kuingiza kwa siku na familia ikagawana hapo hapo. Kwa hiyo kama una uwezo wa kuafford kununua at least barakoa mbili tatu, pale sehemu huwa unaenda kupata chakula, basi mpelekee hata yule mama pale. Una uwezo wa kuafford kununua ndoo. Unajua tunasikia tu ile bwana tunawe maji na nini, lakini unakuta mtu ndoo kama ile pale ndo anaitumia kwa ajili ya kufanya maji yake ya kunywa, biashara zake zote zinategemea pale.
Kuweka maji ya kunywa.
Kwa hiyo ili kumsaidia ni vizuri pia kama Watanzania wote kwa ujumla tukachukua hii challenge kama ya kwetu, sio kwa ajili ya wale ambao unaona hapa kama mabalozi. Naamini ni kwamba kila ambaye anapata nafasi ya kuona hiki kitu, yeye pia kwa namna moja au nyingine ni balozi. Kwa hiyo nafikiri hao wamezungumza mengi sana, na tuko wengi, hawa ni wachache tunawaona hapa.
Yes.
Sisi ni mabalozi, lakini wewe pia ni balozi. Fanyika kuwa sehemu ya ubalozi huu mkubwa ambao lengo lake kubwa ni kumsaidia kila Mtanzania kupambana na kile ambacho kinaendelea kwenye taifa letu. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kununua, iwe ni sanitizer, iwe ni hand wash, iwe ni ndoo, basi fanya hivyo kwa ajili ya ndugu yako, rafiki yako, yule mama ambaye unakula pale, unamwachia pesa kwa ajili ya chakula, msaidie pia kwa ajili ya wenzako wengine wengi.
Yes, huyu alikuwa ni na Good Luck, na kama ambavyo ameifafanua kwa uzuri zaidi na imeeleweka vizuri zaidi, lakini mambo ambayo natamani ujue ni kwamba unapoona AJS Barakoa Challenge ujue ni watu wengi zaidi ya sisi kama ambavyo Good Luck amesema, na tunamshukuru Mungu kwa sababu tunao marafiki wengi ambao wengine wako mikoani, wengine wako hapa Dar, wengine wako nje ya Tanzania, wanaona hili jambo ni jema na zuri, wanaamua kusapoti watu wao. Kwa hiyo na wewe unayetutizama, wewe unayetusikiliza, ni vizuri nawe pia uchukue hatua. Lakini tuko na Jimmy ambaye amekuwa baraka sana kwenye idea hii toka tumeianza mpaka sasa na kuhakikisha tunaikamilisha kama vile ambavyo tumekusudia. Karibu sana Jimmy.
Mimi kwanza nikiongezea kwa balozi wangu Shishi amezungumza kitu kizuri sana aliposema tunawajali hasa wale mama ntilie na watu ambao wenye biashara ndogo ndogo. Kama ambavyo unafahamu, Shishi ni moja kati ya watu ambao wamepambana sana mpaka hapo alipofika. Na ukiangalia mama ntilie kama alivyosema, unaona hiyo ndoo ukienda kuuliza dukani ni shilingi 5,000 sasa hivi.
Oye, ndio gani nasemea?
Hii ni shilingi 15,000.
Hiyo ni kubwa.
Unaona sasa, unaona huyo ni Shishi anaelewa. Mimi najua ni 5,000. Kwa hiyo unaona ni kiasi gani AJS wameona iko sababu ya kurudisha kwa jamii. Umeelewa? Kwa hiyo kama leo wenzangu wameshazungumza vitu vingi, leo tutakuwepo pale Kijitonyama kwenye stendi ya basi. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote, vijana wenzetu ambao ni wajasiriamali wanahangaika kutoa ili huku na huku usiku na mchana. Sisi tutakuwepo pale kwa ajili ya kugawa barakoa, lakini kuwakumbusha kwamba hakikisha unanawa mikono wakati wote, lakini pia zingatia mteja anapokuja kwenye sehemu yako, kama ni kile kisehemu umejenga kwa ajili ya chakula, mkumbushe kunawa, mwambie barakoa avae.
Bure.
Lengo ni kuhakikisha tunaweza kumsaidia kila mtu kwa kadiri tutakavyokuwa tumeweza. Kwa hiyo ni hayo tu.
Ndio. Kwa hiyo mimi nataka niwaambieni ukweli, tunatakiwa tuvithamini hivi vidogo tulivyovipata kutoka kwa mwenye, kwa amini, kutoka kwa mwenzetu ambaye ameungana na sisi kwa ajili ya kuja kusaidia wale waamini, kina mama, kina baba, wale wote ambao wanafanya biashara ndogo ndogo.
AJS. Yes.
Nawapenda sana, nataka mvithamini hivi mlivyo navyo, hata siku nyingine mje kusema hawa watu walikuja kutusupport.
Vigelegele kwa Shishi Baby. Sasa je,